Mwanaume ananyonya mpaka kule chini. Oh, utasikia sijui mwanamke unafikaje mpaka kule. Mbona mkifanya mnanyanyua miguu hivi mna enjoy? Kitu gani? Mwanaume ukianza kumfanyia kitu, ukitaka kumpatia raha zake, shuka pale kwenye mboo. Ukimaliza kushuka, panda kwenye kile kichwa. Raha zote ziko pale kwenye kile kichwa dada. Pale juu pale, cheza na hapo mama. Kule chini ni mkongwe tu umeshikilia. Cheza na pale juu baby. Pale kwenye kitovu mama. Ukiweza ingiza taratibu mama, usije ukakitoa mama. Sijakwambia ukazamishe ulimi wote. Kidogo pale juu kwenye kitovu, chezea na hapo. Tumia ulimi kusugua kile pale juu mama. Taratibu taratibu hapo. Ukimaliza kushuka chini, kuna the balls pale. Ukishashuka hapo chini kwenye the balls sasa hapo, weka mdomoni taratibu. Hivyo vitu ni sensitive mwali. Okay? Hivyo vitu sensitive bwana we. Viguse taratibu. Mumunya taratibu. Fanya kama wamnyonya mafua mtoto. Usije ukatoka na ubongo we. Huyo naye ni mtoto. Lakini wanaume muwe mmenyoa huko chini ili tuweze kuala vizuri. Ish. Ukimaliza hapo kwenye balls, kuna kale kamstari pale cha kutoka kwenye balls kushuka chini ambacho kimeunganisha hiyo mchululu na chini hapo kwenye tobo. Hapo ndo penyewe. Very sensitive. Utamu yote iko hapo. Taratibu mama, nyonya, pitisha ulimi. Taratibu baby, zungumza naye, manue miguu vizuri liweze kukipata. Sasa kama hujanyoa uko na manywele, mimi nitakipata vipi? Ndo uko na manywele baba, nitakipata vipi? Kila nikipita hivi nywele za chezesha pua ni zaingia humu. Kila nikipitisha pua hivi nikifanya hivi nywele za kuja humu. Mate nayo yaenda kuja, nikisema nimeze hivi mate yangu mwenyewe ni yameze ni ya swalo. Naanza kuwaza hizo nywele, nani aje ameze mavuzi ya mtu?